Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama na tunashukuru kwa sababu waamuzi walikuwa very fair. Hii mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa nzuri toka kipindi cha kwanza mpaka mpira umekwisha. Tunamshukuru Mungu kupata hii pointi moja.
Namna ambavyo timu yako imecheza kipindi cha pili na kipindi cha kwanza ni tofauti. Kipindi cha pili kuna nguvu iliongezeka hasa kwenye eneo la kiungo. Nadhani nini ilikuwa shida hasa kwenye eneo la katikati kipindi cha kwanza?
Tuliingia na game plan kwanza tusiwape nafasi ya kupata goli dakika 20 za kipindi cha kwanza na kweli tulifanikiwa. Then tulivyoingia kipindi cha pili basi tukaamua kufunguka, tuliweka midfield wengi na kuweka mastriker watatu ili tuweze kupata matokeo. Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata goli la kusawazisha.
Unadhani alama moja kwenye mchezo wa leo ina faida kwako ama hasara?
Huu ni mwanzo wa kutoka chini kwenda juu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja na tunashukuru kwa dua zao watu wa Singida. Tunashukuru sana kwa kweli, tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi sana kwa kuwa ndo tunaanza ligi sasa.
Leo mmecheza kwa kujiamini sana, na mechi za nyuma mmekuwa mkicheza kama vile hamna plan. Kuna nini mmekiongeza?
Kulikuwa na matatizo madogo madogo katika timu, lakini mimi nimekuja nimekuta timu iko hivyo, nimejaribu kumshauri mwalimu wangu mkuu akafanya marekebisho. Kwa kweli timu sasa inaonekana kabisa inacheza kama mlivyoiona.
Ni matatizo hasa yapi ambayo yalikuwa yanawakabili katika michezo ya nyuma?
Ni muunganiko tu.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama, lakini kama ulivyoona nadhani mchezo umekuwa wenye ushindani kwa maana kwamba kama unafahamu hapo awali ilikuwa Singida United ikaondoka. So nadhani wamekuja wamejipanga na wenyewe, tumepambana hadi mwisho, matokeo ndio kama hivyo mchezo ulivyoona.
Kwa namna ambavyo timu yako imecheza hasa kwenye eneo la utekelezwaji wa majukumu yale ambayo uliwaagiza vijana wako, unadhani wameyatekeleza kwa kiwango kile ambacho ulikuwa unahitaji?
Ya kwa kiasi kikubwa ametekeleza, lakini naweza kusema kwamba nadhani mwenyewe umejionea kwenye upande wa finishing. Nadhani tumetengeneza chance nyingi, kama tungekuwa tuko watulivu, kitu ambacho naambia kila wakati tunapokuwa umeingia ndani lazima uwe mtulivu mchezaji, na ndio mchezaji mzuri. Tumekuwa na papara nyingi, chance nyingi tumezipoteza pasipo sababu, hakuna kingine.
Unaamini kwamba papara hizi zinahitaji muda gani kuweza kuziondoa kwa wachezaji wako, na siku zinavyozidi kwenda ligi inazidi kuelekea mwishoni?
Nadhani uliona baadhi ya mechi iliyopita na baadhi ya mechi tumekuwa tulivu kiasi. Na leo niliwaambia utulivu uzidi zaidi leo. Tuwe makini zaidi, tuwe na utulivu sana ndani ya eneo la adui. Lakini nadhani umeona chance nyingi tumezipoteza.
Na mwalimu, unahisi umepata alama moja ama umepoteza alama mbili kwenye mchezo?